Chetu sasa, baada ya kuona wilayani hatuna utetezi, tunaomba viongozi na Mheshimiwa Rais Mama Samia, tunakuomba Mama Chonde, wewe ndo mama yetu.
Tunaumizwa na amri za mkuu wa wilaya. Moja, mwaka juzi alitufanyia mahindi, kaweka magari yananunua mahindi Mwaoga, yani limetegwa pale, vijana wananunua mahindi huku yanapita kwa pikipiki na baskeli, yakifika pale yanajazwa mahindi yanapelekwa Shinyanga. Sisi hapa anatuambia asitoke nje ya wilaya. Leo anatuletea swala la nini? La ufuta stakabadhi ghalani.
Serikali kama serikali wao wajali ushuru, maana ushuru tunalipa tunaposafirisha, tunakutana na mageti, tunalipia ushuru. Kwa hiyo wangetuacha tu tulipie ushuru wa magetini.
Sanjali na malalamiko hayo, wakulima hao kutoka katika kata mbalimbali za tarafa ya Songwe wanahofia kutiwa nguvuni kwa kueleza bayana jambo lao kwenye vyombo vya habari, huku mbunge wa jimbo la Songwe Philip Mulugo akidai kuna shida katika swala la mahusiano kiutendaji kwa viongozi wa serikali ya wilaya.
Hii habari mama naipata kule ili ajue tutakamatwa. Mimi najua. Yaani mimi wakati nakuja kuongea hapa nimemwambia kabisa, nina mdogo wangu mmoja, kaka ujiandae kuja kuniwekea dhamana.
Mkulima amezoea kutuuzia kwa keshi akiwa nyumbani kwake. Kuna kitu anaepukana nacho kwanza. Jambazi hawezi kujua huyu leo kauza wastani gani, lakini anavyouza kwenye chama cha msingi inajulikana fulani leo kapima kilo kadhaa. Hiyo ndio changamoto anayokutana nayo mkulima kwa mara ya kwanza, tuseme kwa mara ya pili, kwa sababu alishapitia kwenye pamba na sasa anakuja kwenye ufuta. Pesa zinazopita mkono fulani uende mkono fulani ni za signature, tofauti na keshi ulionao mfukoni. Hizo ni changamoto ambazo mkulima hatakubali. Lakini changamoto ni kwamba walishapata donda, walishapotelewa na fedha, waliepukana na ujambazi. Hiyo ndio changamoto ambayo ataipata mkulima, kwa sababu amezoea kuuza keshi. Leo hii mtu atauza ng'ombe, atapata hela keshi, atamlipia mwanaye ada, lakini atasubiria pesa mkulima. Mfanyabiashara yeyote yule mwenye hela zake mfukoni anakuwa na gara kama hapa. Mkulima analeta mwenyewe, anauza hapa, huna pesa, anaenda kwa yule anauza. Hiyo ndio ilikuwa ushauri wangu, serikali ingeweza kufanya hivyo, tungeweza kufanikiwa.
Kama mkuu wa wilaya angeweza kunishirikisha, ashirikishe na madiwani, twende kwa wananchi tukatoe elimu toka mwaka jana. Hili jambo lilikuwa ni jepesi sana. Sasa hivi wakulima wote wadogo wadogo ambao walikuwa wamelima ufuta waendelee kuuza ufuta kwenye mfumo wa kawaida ambao walikuwa wanafanya. Lakini yule mnunuzi atakaponunua ule ufuta ndio upeleke ghalani. Vile vile lazima serikali ikusanye ushuru.
Mkuu wa wilaya Songwe Samuel Jeremia Opurukwa katika mkutano wa kufungua rasmi ununuzi wa ufuta kwa mfumo wa stakabadhi ghalani wilayani Songwe ameeleza msimamo wake na kusema,
Hawa nataka niyaseme myajue kwamba ndio madhumuni makubwa ya kuweza kuona kwamba sisi kama serikali tunasimama kidete kuona mfumo huu wa stakabadhi za ghala unafanyika kabisa pasipo shaka yeyote. Na tumesema kwamba kwenye wilaya ya Songwe tumezuia ufuta usitoke wilayani Songwe bila kupitia stakabadhi za ghala. Tumezuia hili na ndio maelekezo ya serikali ya wilaya ya Songwe, sio vinginevyo. Kwa hiyo ufuta utatoka Songwe ule tu ambao umepitia kwenye mfumo wa stakabadhi za ghala, sio vinginevyo.
Kwa hiyo lazima tuje nje ya mengine tushauriane kama viongozi. Kwa hiyo hili kwa wakulima halijakaa vizuri kwa sababu elimu ya stakabadhi ghalani bado haijafika vizuri kwa wakulima. Kwa hiyo chama, wanasiasa, serikali tukikaa kwa pamoja, tukalipushi, tutastep, tutaanza kwa taratibu, hao watu watafanya nini? Watabadilika. Ndio dhana kubwa ambayo nataka nikae nje kama kiongozi, tushauriane na mwenyekiti wetu wa kikao aliyeandaa hafla ambayo nimeiona ameichukua kwenye ibara ya 34 upande wa B kwa ajili ya utekelezaji wa ilani wa mazao yetu tuyauze namna gani. Kwa hiyo hili kwa upande wa wakulima bado halijakaa vizuri, linahitaji nguvu ya ziada, wanasiasa, chama na serikali yetu ambayo tumeagiza fanye, tukae kwa pamoja tuyatafute haya kwa solution, tufanye nini.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa. Mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.